Uchaguzi wa kidato cha kwanza, yani form 1 selection, form 1 selection and selection za kidato cha kwanza 2025. Wenye jukumu la kuweza kutoa selection hizi ni TAMISEMI, ipo chini ya TAMISEMI, yani tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao wao wanawapangia wanafunzi shule gani wakasome, sehemu gani ambapo wakasome, shule ambazo wanahitaji waende. Kumbuka tayari matokeo ya kidato cha saba, yani ya darasa la saba, matokeo ya darasa la saba tayari yameshakwisha kutoka. Kwa hivyo kinachofuatia ni selection ambazo tayari mapema kabisa, ambapo hapa nimekusogezea sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukatazama kiurahisi selection za kidato cha kwanza, yani uchaguzi wa kidato cha kwanza. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kwamba unahitaji kuweza kusearch, unaingia kwenye app ambayo wewe unataka kutumia, aidha ni Phoenix au ni Opera Mini au ni Chrome. Ila mimi nashauri uweze kutumia Chrome kwa sababu hao wapo vizuri na ni rahisi sana. Ukiwa unahitaji kuweza kutazama vitu vingi sana inakuwa iko accuracy, ni rahisi sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza unatakiwa kufungua saa, mimi nimechagua hapa Chrome. Kwa hivyo baada ya kuwa umechagua sasa, labda unatumia Chrome, mimi napendekeza tumie Chrome. Fungua Chrome yako, alafu kisha nenda upande wa kusearch, andika TAMISEMI. Ukiandika TAMISEMI kidogo itakuwa inategemea na sasa, unaweza kuandika www.tamisemi.go.tz au unaweza kuandika form 1 selection ya kidato cha kwanza 2025. Andika 2025 ndio itakuwa virahisi sana. Kwa hivyo ukisearch pale 2025 watakuletea either inategemeana, ila mimi na hapa tuandike either labda tuandike sawa, tuandike TAMISEMI, andika tu TAMISEMI selection, andika TAMISEMI selection, umeona watakuletea vitu vingi sana. Kwa hivyo andika TAMISEMI form 1 selection, ila hapo watakuomba mwaka. Hapa nataka niweze kukutafutia sehemu nzuri ambayo utaandika na iwe virahisi kuweza kupata, kutokana na kuna wakati ukifungua baadhi ya sehemu wanakupeleka sehemu zingine, hivyo kupelekea wewe kupoteza bando lako bure. Kwa hivyo nataka niweze kutafutia sehemu ambayo ni rahisi sana. Kwa hivyo andika hapa, naomba tutumie tu uandike www.tamisemi tamisemi.go tamisemi.go alafu .tz. Umeona, tutumie hii hapa, alafu ila hapa tubonyeze hapa kwenye cellphone, tuandike www.cellphone.tamisemi.go.tz. Hiyo ndio itakao kupeleka sehemu sahihi. Umeona, kuna wakati na kataa inaandika cannot be reached, hapo itabidi uachane napo, uandike tu hapo, tuandike form 1 selection 2025. Ukiandika hapo itakupeleka kwenye sehemu ambapo wataandika bofya hapa kuona orodha ya wanafunzi waliopangiwa kwenda shule moja, Hapa wanawajumlisha wote waliopangiwa. Kwa mfano, hem, tuchukue tutafute hapa mkoa. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ukifungua watakuleta kwenye shule ambapo utachagua shule. Kwa mfano Kigamboni Manispaa, shule zote za Kigamboni zitakuja. Zikishakuja hapo, basi itabidi uweze kutazama ni shule gani ambayo mtoto huyo aidha unayemtazamia au kama ni wewe mwenyewe unatazama, aidha wewe ni mzazi au ni mwanafunzi husika, itabidi utazame hapa ni sasa katika upande wa shule. Kwa mfano hapa kuna shule, kuna shule hapa nazitazama. Alafu pia ukishatazama hizo shule, basi utachagua shule yenyewe. Ukichagua shule watakuleta kwenye shule. Ukichagua utakuleta kwenye shule sasa, ambapo shule itakuwa na wanafunzi husika ambao wanafunzi hao utapata kuona. Basi kama umetazama hapo na bado hujaelewa, aidha umekosa, hivyo basi itategemea na kitu cha muhimu ni kwamba nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha bonyeza neno like, alafu kisha bonyeza, alafu kisha andika hapo chini shule ya mwanafunzi aliyomalizia ya darasa la saba, alafu mimi nitakuangalizia aidha amepangiwa wapi, au Unaweza ukaandika hapo majina ya mwanafunzi kirahisi tu nikakusaidia. Aidha unaweza ukaandika changamoto yako ambayo unapitia, aidha sehemu gani ambapo umekwama, kisha mimi nitakusaidia uweze kutazama kiurahisi selection za form 1 mwaka 2025. 2025 selection za form 1. Je, mtoto wako kapangiwa shule gani? Wapi unataka kuweza kutazama? Basi ni virahisi sana. Basi kama hujaelewa inakuwa hivyo. Lakini sehemu pekee pa kuweza kutazama ni tamisemi.go.tz, ambapo unatakiwa kusearch kuandika form 1 selection 2025. Andika 2025 kwa sababu wamemaliza 2024, maana mwaka wao wa form 1 itakuwa ni 2025, ambapo hapo ndipo watakapojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Basi mara tu baada ya kutangazwa matokeo ya darasa la saba, kinachofuata ni hizo selection za form 1, ambapo ipo chini ya TAMISEMI, sio NECTA tena. NECTA utakutana nao, atakutana kwa waliomaliza la saba sasa hivi NECTA watakutana nao form 2, ndipo kwa sasa hivi kitu kinachofuatia ni TAMISEMI ndio wana mamlaka ya kuweza kuwapangia shule ambazo wanakwenda, shule ambazo wanakwenda. Basi niseme sina ziada. Kama bado hujatazama hata matokeo, basi unaweza kutazama kupitia video hii hapa inayoelekeza. Kama bado hujatazama matokeo ya darasa la saba, bado unahangaika, iza imetokea shida yoyote, na sasa mambo ni mazuri, internet imeka freshi, mambo yako poa kabisa. Na hapa ni namna gani ambavyo utaweza kutazama kiurahisi kabisa matokeo ya darasa la saba 2024 ambayo tayari yameshakwisha kutoka. Njia rahisi tu ni kutumia simu yako, ambapo utaingia Chrome. Tafuta app ya Chrome. Chrome ndio inakuwa app moja nzuri sana kwa sana sana supportive kwa kuingia NECTA, ambapo hapo itakubidi uweze kuandika tu NECTA. Ukishaandika neno NECTA pale, yani kwenye panel ya kusearch itakuleta namna hii hapa, ambapo ikileta namna hii hapa, basi inakubidi uweze kubonyeza. Ikishakuleta namna hii hapa, basi wewe kinachokufuatia ni wewe ni kubonyeza pale PSLE examination result, au unaweza kwenda kabisa kwenye ukurasa moja kwa moja ukafungua ukaletwa namna hii hapa. Ambapo ukiletwa huku sasa utapata kuona matokeo ya mtihani wa darasa la saba yamewekwa pale, ambao tarehe yake yametangazwa, ilitoka tarehe 29 Oktoba siku ya Jumanne. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kuweza kubonyeza matokeo hayo, kuyabonyeza kwenye matokeo hayo. Ukishabonyeza hapo itakuleta kwenye namna hii hapa. Hii sehemu ukifika, unachagua tu mkoa wako, kwa mfano Mwanza au kwa mfano Ruvuma au wapi, aidha wapi, popote pale unachagua tu. Kikubwa kitu na kitu cha muhimu ni kwamba unahitajika uweze kuwa uweze kufahamu shule, wilaya ya shule ambayo unatafuta, mwanafunzi ambaye unamtafuta kuweza kumuona, kutazama anatokea wilaya gani. Hivyo basi inakuwa ni virahisi sana kuweza kutazama matokeo hayo. Basi kwa mengine mengi, kupata vitu, kufahamu vitu vingi sana, basi kikubwa bonyeza neno subscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, alafu pia mambo yaweze kwenda sawa sawia kabisa. Kikubwa shukrani kwa kuweza kuwa na mimi hadi hapa tulipofika. Kama imetoka shida yote, basi dondosha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitakuelekeza au nitakuangalizia. Tajitahidi sana niweze kutazama komenti yako ikusudi niweze kutoa msaada, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa hivyo kama imeshindikana, basi bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza neno like, alafu toa komenti yako ili niweze kuiona faster, niweze kukusaidia hapo chini.